Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwashauri. Nataka niwashauri wanaume wanayeshusha suruali. Kwa sababu na mimi nilikuwa nashusha suruali, nilikuwa sijui maana yake. Wanayeshusha suruali kuvaa katakundu, maana yake inamaanisha hivi: unawakaribisha, uko tayari kufanywa nyuma. Unawakaribisha, uko tayari kufanywa nyuma, ndio maana unashusha suruali katakundu, ndio maana yake. Lakini kuna watu wengi wanafanya kama eti ni usanii. Huo sio usanii. Na kitu kingine tena, wazazi, mkiona watoto wako au watoto wenu wa kiume hawapendi kuoa, unajua wanapenda nyuma, wanaolewa au wanapenda wanaume kama wenzao. Sawa sawa na watoto wa kike, ukiona demu au binti hapendi kuolewa, anapenda wanawake kama wenzake. Sasa wazazi, muwe mnawaombea yoyote na watoto kama wako hivyo, muombe sana, wameingiliwa na mapepo. Kwenye familia yetu kuna mtoto wa kike anapenda wanawake na wanaume. Alikuwa anaingiza wanawake na mama anaangalia hivi, sijaona na mshauri. Kwa mtazamo wangu alikuwa anampongeza. Wazazi, ombea watoto wako ili Mungu awaponye. Kama vile nilivyoongea mwanzoni, hata mwanamume yoyote anapenda kufanya mke wake nyuma, ujue huyu anapenda wanaume na yeye anafanya wanaume na wanawake vile vile. Hayo yote mimi niliyafanya na najua. Nilikuwa nafanya mwanaume, nafanya mwanamke. Na mwanamke mimi nilikuwa napenda kufanya nyuma sana kuliko kufanya mbele. Kwa sababu kuna pepo lingine lilikuwa liko ndani mwangu linanitawala. Ndugu yangu, tumjue Mungu aliye juu mbinguni. Walionisikia, Mungu awabariki. Na tuzidi kumwomba.